Vipi? Sasa hivi unaonekana mnyonge sana au kwa sababu tunaishi na anti pale nyumbani?
Hamna, muda mwingine naamua tu kukaa kimya.
Na umekuwa mnyonge, maana anti naye sio poa, muda mwingine anaboa.
Chukua hili gogo na uweke hapo, kisha umwage yale maji, atageuka kuwa mwili wa yule binti.
Sawa, vipi kuhusu hii chupa?
Leta. Sasa basi, kamwite shangazi yako uje ukiwa unalia, unalia kweli kweli. Mumbebe, peleka huko, alafu urudi, tunakusubiri hapa.
Sawa.
Haya, nenda.
Shangazi. Ona ameanguka.
Ameanguka?
Ameanguka ndio.
Ameanguka amefanya nini?
Sijui hata imekuwaje, bahati mbaya tu kaanguka.
Mungu wangu.
USISEME utakufa.
Sasa yule ni nani na yule ni nani?
Ule kule ni mwili na mimi ni nafsi.
Mwili na nafsi. Sasa kwa nini usimsaidie mwili wako?
Kelele.
Basi ngoja nikasema ukweli.
Nikwambie kelele. USISEME utakufa.
Nitakufa? Yaani nikisema nitakufa?
Amekufa.
Shangazi, unasemaje hivyo?
Amekufa mwanangu. Kweli amekufa. Mungu wangu jamani, mwanangu. Ah, shangazi yangu jamani.
Shangazi, usiseme hivyo.
Ah. Amekufa shangazi yangu. Ah, shangazi yangu.
Ndugu yangu. Ndugu yangu jamani.
Mwanangu. Mwanangu.
Wangu jamani. Ah, mwanangu.
Utajua tu. Wewe ngoja uone kinachoendelea.
Sawa.
Nimesharudi sasa.
Sasa basi, kinachoendelea sasa, utakiwi kuonekana kwenye msiba ndani ya siku 3.
Tunaondokaje sasa siku 3 na wewe ndugu yangu msibani pale?
Si unataka mali?
Sawa, nimeshakuelewa.
Sogea hapa tuweze kuondoka.
Yuko wapi?
Hawezi kuja na wale mavazi. Sasa basi, nenda kamwandae, yupo huku. Kisha namlete hapa.
Wameshaondoka.
Tuondoke.
Chukua chupa na umpe Nyangenda.
Hapa inabidi wewe ndio utoe msaada, lakini huwezi kufanya chochote kwa sababu huwezi kushika chochote na hakuna atakayeweza kukushika. Hivyo basi, utaenda kuchukua mwili wako, na pindi nitakaporudi utaenda kutoa msaada. Nadhani mpaka hapo tumeelewana.
Mbona huu mwili hauivi? Itakuwa kuna shida hapa. Sasa basi, ili huu mwili uive inahitajika damu.
Damu?
Ndiyo, damu ya mtu wake wa karibu ambaye ni shangazi yake. Itabidi tukurudishe ukatimize hilo jukumu.
Hutakiwi kuwa muoga, wewe ni mtoto wa kiume. Nakupa kazi, inabidi uende pale. Unachopaswa ni kunisikiliza nasema nini. Uende pale, ukifika ingiza mkono wako, kuna kitu utakishika. Cha kwanza kabisa, hautaungua, usiwe na wasiwasi. Cha kwanza kabisa utakachokishika, utakuja nacho utaniletea mimi, na endapo utashindwa, nawe utaenda kupikwa kama unavyoona. Utafanya nakusubiri hapa, wahi tuondoke, hakikisha wasikuone.
Utaweza kufanya hivyo. Usiwaze kuhusu hilo. Hawezi kutushinda kwa sababu ushaamua kufanya hili jambo.
Unaona mwanadamu?
Mwanadamu,
Unaona mwanadamu?
mfuate haraka na umlete hapa.
Nafsi mwenyewe yuko wapi?
Aya, nenda sasa. Itakuwa nyama ya usiku hiyo.
Tena imenoa.
Nendeni nyuma ya kibanda.